Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, karibu tena katika The Outsiders. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na original crew ya The Outsiders, Jacob pamoja na Chris Favors. Nikumbushe kwamba The Outsiders imetajwa kuwania tuzo ziitwazo APVA Awards na zinaandaliwa na hawa jamaa wako nchini Nigeria, wanaitwa The Association of African Podcasters and Voice Artists. Sasa hizi ni tuzo ambazo lengo lake ni kuwatuza na kuwatambua watu mbalimbali kama sisi ambao tumejikita katika kutengeneza podcast. Podcast inaweza ikawa ni kitu ambacho umekisikia mara nyingi na huelewi ni kitu gani. Ni simple. Podcast ndio hivi ambavyo tunafanya sisi, au sio? Ni kipindi chochote cha mazungumzo, presentation vya aina yoyote ya sauti ama ya video, lakini katika mfumo ambao unaona wa online. Kwa hiyo hiyo ndo podcast. So ni kipindi tu cha kawaida, unaweza ukaita tu kipindi, lakini kwa sababu kuna vipindi ambavyo vinaruka kwenye TV, vinaruka kwenye radio, ndio maana kuna huo tofauti kati ya podcast na vipindi vya kawaida. So podcast ni hivyo, ni kipindi ambacho kinaruka kupitia platforms kama hivi YouTube, Spotify, sijui Google Podcast, sijui hizi platforms zote unazozijua, Audiomack na kwingine, au vipi? Sasa tumetajwa katika kipengele kinachoitwa ni Best in Current Affairs au News and Current Affairs, kwa maana ya kwamba kipindi ama podcast ambayo inajikita zaidi katika masuala yanayoendelea mbalimbali, au sio? Whether ikawa ni katika burudani, katika masuala ya kimataifa, katika siasa na vitu kama hivyo. Lakini kama ambavyo unafahamu sisi hatugusi siasa, so labda pale ambapo yanatokea mambo makubwa ya kidunia, kwa mfano kama Ukraine na vita vya Ukraine na Russia. Mara kadhaa hapa nimekuwa na kina DJ Sma na Jimmy Chansa, so iko hivyo. Lakini mara nyingi sana tunajikita katika kuzungumzia burudani ya nje, ya ndani, tuna connect hivyo, na tumekuwa tukijitanua kufanya mambo mengi zaidi. Sasa unapigaje kura? Naenda kwenye page yangu ya Instagram ya Sky Tanzania, kwenye bio kuna kipengele pale, kuna website ambayo ukiclick itakupeleka moja kwa moja, ambapo ukienda utakutana na orodha ya hizi podcast pamoja na vipindi au sauti, kwa sababu watu wanaofanya voice over pia wametajwa katika vipengele vyao. So naenda katika sehemu ya podcast, then chini kuna kipengele cha news and current affairs. Pale utakuta tumetajwa na wengine watatu. So kuna podcast 4 zinazowania kipengele hiki. So cha kufanya unajua ni kutupigia sisi The Outsiders tuweze kuchukua tuzo hii, na tuzo zitafanyika tarehe 25 mwezi wa 9. So muda bado unao wa kufanya hivyo, au vipi? So karibu sana. Tupo nje kama kawaida, Chris Favors pamoja na Jacob. Tuna mengi ya kuzungumza leo, lakini kikubwa sana tunasafiri mpaka Ureno, ambako Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 7 pamefanyika tamasha. Ilikuwa ni day 3 ya tamasha kubwa kabisa la Afro Nation, na hili ni tamasha ambalo limetawaliwa zaidi na wasanii kutoka nchini Nigeria, au vipi? Lakini kwa East Africa msanii pekee ambaye ametuwakilisha alikuwa ni Diamond Platnumz, ambaye Uganda hakuna msanii, Kenya hakuna msanii, si ndio?
Yeah.
Yeah, so ilikuwa ni Uganda. Show kubwa sana, audience kama yote. So kwa dakika nyingi leo tutazungumzia performance ya Diamond ambaye aliperform mwanzoni, kwa sababu lineup hapa ilikuwa inaonyesha alitakiwa kuperform saa 1 dakika 25. Nimeona zile video za performance ya Diamond saa 1 dakika 25, kule jua kama lilikuwa bado lipo kabisa,
Yeah. Yeah, kama bado kidogo pana nani.
kama saa 9 hivi.
Yeah.
Ndio mambo ya Ulaya.
Nahisi ni utofauti wa mazingira.
Yani jua linachelewa kuondoka kwa maana ya saa 1, na sidhani kama ilikuwa ni saa 1 ya yenyewe kabisa, huenda hata ikawa imechelewa kidogo, labda kama wazungu kweli kweli.
Yeah.
Yeah, lakini unajua matamasha wanajitahidi sana kuzingatia muda, hata kama kuchelewa basi inawezekana dakika chache sana, yes.
Wana keep time.
Kwa hiyo maybe dakika chache walichelewa, lakini almost itakuwa ni muda ule ule ambao ulipangwa.
Oh yeah, so hizo video ambazo unaziona jua linawaka isikuchanganye ukahisi labda walianza mapema.
Yeah.
So yeye aliperform baada ya King Promise, Kalema na Buju.
Yeah.
Then baadaye akafuatia Shenseea, sidhani kama alikuwepo pamoja na hao wengine kina Beenie Man, Megan Thee Stallion, sijaona video zao, I don't know, kwa sababu hapa kuna malalamiko nimeyaona hapa, kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaenda mrama jana, havikwenda sawa, tutaongea baadaye.
Havikuwa sawa, yes.
Lakini kwanza tuipe special time performance ya Diamond Platnumz. So aliperform nyimbo nyingi sana, ilikuwa ni set yake, na ile ukienda kwenye page ya Instagram ya hawa jamaa Afro Nation utakuta ana perform number 1, lakini kwenye page ya Desope, mshikaji huyu mshikaji wake, tutaongea pia kuhusiana na alivyomsurprise kile kicheni chake, kipisi cha mkufu wake kilichopotea.
Yeah.
Yeye kwenye page yake ukiingia utakutana na Diamond ameperform nyingi, several songs. Kwa hiyo alikuwepo kwa muda au vipi? Well, nimeshatoa intro kwa muda mrefu sana, nataka niingie moja kwa moja jopo hapa wanieleze kwa mitazamo wao wenyewe performance ya Diamond ilikuwaje. Nikianza na Chris Favors, ulipotazama performance ya Mondi pale, nini kilikujia kichwani? Ulipata goosebumps ama ulionaje?
Well, mwanzoni kabisa unajua ilianza kusambaa ile video ya mwanzoni wakati anaingia anapanda kwenye stage. Ukawa kuna maneno mengi sana watu wanakumbuka kwamba mbona kama amepoa na nini, na Jeje ndo alifungua nayo. I mean wakati anapanda.
Jeje, yeah.
Jeje mwanzoni kabisa, yes. Kidogo ile ni clip ya sekunde chache hivi, lakini baadaye kufuatilia nikakutana na video clips nyingine sana. Kiufupi amefanya show kubwa sana, na kitu ambacho Diamond naweza kusema amefanikiwa na amekifanya jana pia. Ni mtu ambaye hata kama crowd ipo katika mudi gani, kama haina mizuka, anaweza kaileta kwenye mudi yake, yani anaweza kaidrive crowd vile ambavyo anataka. Jana mmeona amefanya vitu vingi sana kiukweli, performance kiujumla, kucheza na dancers wake, lakini pia kuengage yeye na crowd ambao alikuwa anatumbuiza mbele yake. Amefanya vitu vikubwa sana. So kifupi nimepata goosebumps kwanza kuona kama mwanaafrika Mashariki, Mtanzania pekee akitumbuiza kwenye stage ambayo tutazungumza, kuna wasanii wengi sana wakubwa wametumbuiza hapo. Ni kitu kikubwa sana, na Afro Nation sio tamasha dogo, ni tamasha kubwa sana ambalo limekuwepo kwa misimu mingi, miaka mingi, lakini pia limekuwa linaficha wasanii wengi sana wakubwa ambao wana majina makubwa duniani. Kwa hiyo nilipata goosebumps. La kwanza ni hilo ku feel proud kwamba kuona kuna msanii kutoka Tanzania pekee tu, sio tu Tanzania, East Africa anatumbuiza pale. Unajua kuna ile feeling ya kumuona kwamba yule ni ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu yuko pale mbele ya crowd kama ile, wazungu na nini.
Yeah.
Kwa hiyo goosebumps lazima kitu kama hicho lazima ufeel.
Okay.
Lakini pia nimefurahi namna ambavyo mwenyewe ameweza kuifanya show yake, imekuwa ni show fulani classic sana. Kuanzia uchezaji, we all know kwamba Diamond Platnumz kwenye masuala ya stage ni mnyama, yani ana unyama wake, yani ni mtu ambaye mwenye akili nyingi sana za kusoma mashabiki wanataka nini sasa hivi. Sasa hivi hapo kwenye mudi kama hii nataka niwabadilishe niwapeleke katika pepo gani. Nakumbuka kwenye moja ya interviews alishawahi kusema kwamba watu tunapenda muziki wa live, si ndio? Lakini kwenye show zake, achana na hii hapa, unaona Diamond sometimes anaona kuna hizi nyimbo zikipigwa live labda hazitaamsha, inaamua kupigwa playback. Yani sasa hiyo najaribu kuwaelewesha watu akili jamaa ambayo anayo katika kuelewa ni kitu gani ambacho afanye kitaweza kuamsha hisia za mashabiki. Na baada pale tuliona mashabiki kuna muda wakawa na ile ya kuwapigisha makofi na nini, kuna muda yeye na madensa wake wakawa na zile chupa za maji wanarusha na nini, check namna ambavyo mashabiki walikuwa wanaamka na kushangilia ama kuenjoy kile ambacho wanakiona. Kwa hiyo imekuwa ni show fulani kubwa sana, and big shout out kwa Diamond Platnumz.
Yeah. Na naona mwanzoni kama ulivyosema wakati anaingia, nadhani anticipation ilikuwa iko chini kidogo au vipi? Kwa sababu kwenye lineup ya Afro Nation, Diamond Platnumz naweza kusema pamoja na kwamba one of the biggest artists tulionao Afrika kwa sasa, lakini kwa namna selections zilivyokuwa alikuwa ni kama underdog. Yani ni mtu ambaye hategemewi sana kwa sababu ya watu waliokuwa wamepangwa mbele yake, si ndio?
Yeah.
Na kwa sababu pia ya selection ya Afro Nation. Afro Nation ni kama wamebase zaidi katika kuangalia kuwachukua wasanii wa Nigeria, wasanii wa nje kidogo kama hivyo kuna Chris Brown tumeona, lineup ilikuwa na Megan pia ambaye sijaona kama aliperform, lakini kina Beenie Man na wengine. South Africa pia selection ya wachache, lakini ukiangalia East Africa ni kama hawachukui kabisa, na Diamond Platnumz Kwa hii show ndo amewakilisha East Africa, lakini zingine hizi Afro Nation katika Marekani si wapi, huoni kabisa msanii kutoka East Africa. Mara nyingi ni kutoka Nigeria na nini. Kwa hiyo sisi huku wanatutreat kama underdog, yani bado hawajatupa ile heshima ambayo pengine tunatamani tuwe nayo. Na kumbuka hawa ndio wale ambao walianzisha chart ya Billboard, si ndio? Na tunaona kwamba inatawaliwa zaidi na Nigeria.
Yeah.
Kwa hiyo Afro Nation huku kwetu hawatupi heshima kihivyo, unaona. Kwa hiyo Diamond aliingia pale kama underdog, na jua kabisa hata yeye alikuwa analitambua hili, na ndio maana ametoa performance akijua kabisa, yani hawa jamaa ni kwa sababu hivyo nini ninavyochukuliwa, let me show them. Na ndio maana umeona ameperform show energetic sana, kwa sababu ukiangalia show kama za kina Burna, za kina Wizkid hazina mbwembwe, wamerelax.
Sana. Wamerelax sana.
And why? Ni kwa sababu wametuzidi kwamba hawa jamaa wana mahit kibao. Kwa hiyo yani yeye as long as yuko tu pale atazugazuga, atafanyaje, hakuna vitu vingi ambavyo anavifanya. Lakini Diamond ameperform performance ambayo imekuwa very energetic. Naona hata Adesope yule mshikaji wake kasema kwamba sijashuhudia, yani wewe ni one of a kind, yani wewe ni wa aina yako, au sio? Kwa maana ya performance ambayo ameifanya pale, na tumeona ilivyokuwa energetic, kwa sababu kama Diamond angetaka kuperform kama wengine walivyo relax, kwa maana ya kutegemea bendi peke yake na asitumie nguvu, ingekula kwake, show ingeboa sana.
Chonge boa sana.
Na ndio maana unaona mbele ya safari wakati ameendelea kuperform, uliona jinsi ambavyo crowd ili change, wakawa wanaimba naye, wakawa wanamshangilia na kila kitu kilibadilika pale.
Yeah.
And
Nafikiri ni kitu ambacho alikinotice mwanzoni kabisa wakati anapanda kwenye stage.
yeah.
Alivyowaimbisha Jeje akawapa time ile kama unajua kuwasikia wanaitika na nini. Akagundua hicho kitu mapema. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo akaamua kuichange ile vibe ya mashabiki kufanya vile ambavyo alifanya.
Kama wamepoa hivi. Yeah. Au sio?
Yeah.
Well, tutakuwa na chip in pia hapa.
Yeah.
Kwako Jacob, swali lile lile. Umeona zile clips za Mondi akiperform, nini kikakujia kichwani?
Yeah. Sijui kama naweza nikawa nakosea, lakini naweza kusema huenda kwa mwaka huu Diamond Platnumz ndio tamasha kubwa ambayo amelifanya kwenye ule mjumuisho wa mastaa mbalimbali.
Yeah, hii ni kubwa sana.
Yaani kwa sababu ukiangalia mfululizo wa matamasha makubwa ambayo yamefanyika kama Coachella, umekuja Oil Festival, West Festival na matamasha mengine ambayo yamewajumuisha wasanii kutokea hapa Afrika, hasa kwa Nigeria nje, kwa kujumuisha pia na mastaa wa Uingereza pamoja na Marekani. Jamaa ameweza kutisha. Na ukumbuke hii ni mwendelezo wa matamasha ya Afro Nation kwa mwaka huu. Miezi mitatu iliyopita walikuwa na tamasha hili ya Puerto Rico. Megan Thee Stallion ambaye kwa siku ya jana alihusu Burna Boy alitakiwa kuwa lead artist lakini ikashindikana.
Yeah.
So Rick Ross akamrepress na wasanii wengine kama kina Wizkid na wasanii asilimia kubwa Nigeria akaweza kuhusu. So kwa East Africa, Puerto Rico, Eddie Kenzo ndo alihusu, alituwakilisha East Africa kiujumla.
Ah, okay. Na jamaa amekuwa anapata vimeo sana hivi.
Lakini sasa yeah, hii ndio kwa mara ya kwanza tumeweza kumuona kwa mwaka huu Diamond Platnumz kuhusu na mastaa wakubwa, na naweza kusema Diamond Platnumz tunamjua kwenye kutengeneza muziki, kutupatia mashabiki muziki, na Diamond Platnumz ambao wanakuwa on stage, kuna kurasa ambazo watu tunaziona ni mtu ambaye wasomeki, na ndicho kitu ambacho jana pia ameweza kutusurprise mashabiki. Siku zote ukimuona jamaa anahusu kwenye tamasha fulani, unakuwa hauna wasiwasi kwa sababu ni vitu vingi ambavyo unavipata kwa wakati mmoja. Crowd control, pace, kudance, kuimba, kuhype, ni vitu vyote ambavyo wanaviweza. So hata siku ya jana pia ilikuwa ni hivyo hivyo, lakini naweza kusema ni kama alikuwa amekamia sana, kwa sababu kile ambacho aliweza kudeliver kuanzia mwanzo mpaka mwisho, energy ya mashabiki kuweza kuenjoy kile ambacho jamaa alikuwa anakifanya ilikuwa ni kubwa sana. Nimeenjoy vya kutosha kwenye kila clip ambayo nilikuwa nikiitazama. Nasema yes, hawakukosea jamaa kumpick.
Au vipi? Nilikuwa nataka nisome mtazamo wa Desope ambaye alikuwa ni vile vile ni host kwenye hii jana, sio?
Oh yeah.
Amesema kuhusiana na performance ya Diamond, anasema we go down as one of the greatest to ever touch the stage from the continent. Diamond, you are in your lane, bro. Naona na comments hapa sio za Watanzania, za watu wengine kabisa.
Yeah.
Sababu unajua sisi Watanzania tayari tuna watu wameshachekachuliwa, timu hii, timu hii. So naamini zaidi comments za watu wa nje ambao hawapo katika matimu haya.
Watu wa nje.
Anasema Diamond killed, energy level is from another planet. Diamond Platnumz at this and left no crumbs behind. Pure stagecraft and talent. Entertainment. Nigeria entertainment needs to get lessons from him on stage things. So unaona sasa hapa sisi tunaweza tukawa tunachukulia kawaida kwa sababu tumemzoea Diamond na nini, lakini angalia hawa ni watu wengine kabisa.
Yeah.
Anawaambia wa Nigeria wachukue somo kutoka kwa Diamond Platnumz, na ni kwa sababu ukweli uko wazi kwamba performance za kina Burna Boy, Davido, Wizkid hazina mbwembwe.
Kutokea kwake. Yes.
Ni kwa sababu these guys tayari wana mahits kibao. Yani ni kwamba hata kama akikaa pale kama Adele anavyoperform, unaona kuna kile kiclip ana kama twerk hivi,
Yeah.
Yeah.
unaona, lakini twerk kwake ni kama kwa kuna chekesha, hakuna energy yoyote. Kwa hiyo hawa jamaa walichotuzidi ni kwamba wao kwa sababu tayari ni wasanii fulani hivi, ni ma monsters.
My monsters.
Kwa hiyo wao hawahitaji sana nguvu. Na hii sasa kwa mtu ambaye ana hasira kama Diamond, hapa ndipo anawapigia bao. And unaona kabisa mpaka wa Nigeria wao wenyewe wanasema wasanii ama entertainment industry ya Nigeria inatakiwa ichukue somo kutoka kwa Diamond. Unajisikiaje kuona mtu anasema hivyo?
I think ni kitu kikubwa sana and ni message nzuri sana kiukweli, kwa sababu mind you, Diamond jana alikuwa anatumbuiza, lakini pia tunazungumzia kuna magiant wengine wa Afrika ambao walikuwa wanatumbuiza na yeye, umeona. Kwa hiyo kulikuwa kuna comparison pengine ya hizo shows, nani ametisha zaidi. Ukiona inafika point watu wenyewe ambao sio hata wa Tanzania, sio wazungumza Kiswahili, wanatoa comments za namna hiyo, ni kitu cha kufurahisha kikweli na kinapendeza sana kuona kwamba alichokifanya kimekuwa na impact kubwa sana. Na tunafahamu, we all know Diamond, naweza kusema mentality ya kuto kuchukulia vitu poa imekuwa ikimsaidia sana. Liwe jambo dogo, liwe jambo kubwa, atalifanya katika level ile ile, atadeliver kile kile. Na jana ilikuwa ni siku kubwa sana ambayo alikuwa na mawili ya kuchagua, kutuwakilisha vizuri ama kutuwakilisha kinyonge. Amechagua kutuwakilisha vizuri kwa sababu nimekuwa naona pia behind the scene wakina Wizzy, alikuwa yeye Diamond pia Focalistic na wasanii wengine nini wanacheza na nini baada ya pale. Trust me, najua watakuwa walizungumza mengi sana baada ya ile show, hata kina Wizzy pia sometimes kumpongeza na nini kwa kile ambacho amekifanya. Unajua tunaposema wa Nigeria wamekuwa wakubwa kiasi kwamba sasa hivi they are too proud, yani kwamba tutafanya chochote kile watu wataitika, wataimba tu no matter what, kwa sababu tuko wengi.
Wataelewa tu, easy easy kabisa.
Imagine una Davido, sijui una Wizkid, kuna watoto wadogo kina Rema, kina Burna Boy, kina nani, wote hao wanakuja na mahits kibao, wanashambulia pale na nini. Kwa hiyo sometimes wanaona kama hiyo kuwa na hits nyingi kuna wabeba, so hawahitaji kuweka nguvu extra, au sio? So Diamond bali na kuwa ana hits ambazo kweli zimefanya vizuri na nini, lakini pia anahitaji kupush hii kitu kwa sababu imagine hapo ni mtu kama tulivyosema, yani wao tu wenyewe hawatupi hiyo priority kwenye shows kama hizi. Tungetegemea pengine kuona sisi tuna wasanii watatu wanne hapa, lakini ni kitu ambacho huwezi ukakiona. Ni msanii tu mmoja ambaye amepata nafasi ya kwenda hapo. So unafanya nini? Wewe ndo peke yako umeibeba Tanzania, umebeba East Africa. You need to do it better katika njia ambayo itachukua attention ya watu ambao pengine kuna mtu alikuja hapo tu labda anakuja kumuona Big Wiz, au sio? Mwingine amekuja kumuona Burna Boy. Sina shida na Diamond. Like msurprise huyu mtu, hebu hamisha attention ya huyu mtu azingatie kwamba okay, kumbe this dude bwana hatukumfikiria labda ama hatukuwaza anaweza akadeliver kitu kama hiki na anaweza akafanya magic. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kiukweli kuona namna ambavyo watu wanafurahia hicho ambacho amekifanya, na we are so proud of him honestly.
Yeah, nilikuwa naangalia clip jana ya day 2 ambapo Wizkid, Chris Brown waliperform, si ndio?
Yeah. Walihost, yes.
Baada ya Wizkid kuperform akaenda kwenye dressing room, wamejaa kina Mayor Kun nini wa Nigeria kibao yani,
Masaa mbalimbali,
Yeah.
unaona wanashangilia, of course
yeah.
Champagne na nini.
wana pop champagne na nini. Wizkid anasema this goes, yani kama anatoa shout out kwa Africa. Nilipenda hiyo, maana
Yeah.
Yeah.
hakutaka kusema Nigeria na nini.
Hakuleta Nigeria.
Yeah.
Wizkid yuko smart sana, amekuwa akijitahidi sana kuiweka mbele Afrika, yani sio Nigeria, ilikuwa ni all about Africa.
Africa, yes.
Lakini kile ambacho nilinotice kwenye hiyo clip ni kwamba yani sisi wa Tanzania ama tuseme Diamond lazima ajisikie mpweke sana.
Sana.
Lazima awe mpweke kwa sababu labda company pekee ambayo anaweza kuwa nayo katika maeneo kama haya ni kwa wa South kama Focalistic, kwa sababu ukiangalia kwenye backstage Focalistic alikuwa nyuma, si ndio?
Sure. Yeah.
Alikuwa naye, lakini pia kwenye kile chumba, kwenye ile video ya Adeso pia ameonyesha kwenda kumsurprise kile kidule alichokipoteza cha Simba. Tuliona kwenye mlango pale ni sehemu ama ni chumba ama ni dressing room yake Diamond, lakini aliyekuwemo ndani alikuwa ni Focalistic pia.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wa Tanzania, watu pekee ambao tunapeana moyo kwenye tamasha kama la Afro Nation ni wa South Africa, kwa sababu na wao pia ni underdogs, unaona.
Yeah.
Lakini haya majamaa wa Nigeria, na I'm telling you, na Diamond anahitaji support sana, kama au mtu yoyote ambaye atapata nafasi pia next time. Kwa kesi hii hapa Anahitaji kupewa moyo sana, kwa sababu I have no idea upweke aliyokuwa nao kujiona kwamba he's the only East African mbele ya giants kama wale.
Yeah. Imagine, unajua kuna kale ka feeling ka kwamba tunatoka wote sehemu moja.
Yeah.
Sasa wale wa Nigeria, angalia Wizzy yuko na wale madogo wote wale, unajua wale ni wadogo zake.
Yeah.
Wanavyo enjoy na nini, wana celebrate baada ya pale. Kuna ile feeling kwamba yo, we are from Nigeria man. Yani mbali na kwamba Wizzy anasema sijui Africa na nini, lakini kuna ile feeling ya kwamba tumetoka Nigeria wote tuko Ureno, wote tupo ugenini. Like huoni tena upweke ama ufeel tena vibaya. Sasa imagine kwa Diamond, na ndio maana I don't know kama alichokiandika Romy Jons jana alikuwa anamaanisha, lakini aliandika kwamba kwa nini alikuwa anaumia kuona kwamba Diamond peke yake ndo anapata nafasi kama hizi, I mean kwenye tamasha kama hili anaenda kuwakilisha East Africa.
Alisemaje? Okay.
Ana wish labda kungekuwa kuna namba kubwa ya wasanii kutoka East Africa wakaja hapa na nini hivyo.
Yeah.
Kama alichokiandika ilikuwa anakimaanisha. Unajua sometimes na masuala ya matimu, nimeona kuna watu wengine wanaona kama anakejeli na nini, lakini kina maana kubwa sana kiukweli. Nadhani maana yake ndio inakamilika kwa hiki ambacho tunakisema sasa hivi kuwa kuna ile feeling ya kwamba yo, we are from Tanzania, East Africa na nini.
Niruhusu nisome hiki ambacho unakisema.
Yes.
Alisema kinachosikitisha ni yeye kuwa peke yake kutoka East Africa. We all need this market na sijui hata tufanyeje. Promoters hawaoni wasanii wengine au shida nini? Let's keep pushing my fellow East Africans. Simba, you did it again. Mimi na uhakika amefanya kwa dhati. Kwa dhati, kwa sababu ukiangalia hiyo clip ambayo nimekuonesha,
Yeah.
Yeah.
angalia wa Nigeria walivyo proud kuwa huko, si ndio?
Yeah.
Halafu ukiangalia sisi kuna mtu mmoja tu, hata yeye mwenyewe Diamond anakuwa tu na timu yake pale. Of course kama hizo tumeona amejichanganya na kina Wizkid na nini, lakini still angekuwa anamuona Khaligraph pale,
Yeah.
Yeah, sure.
anamuona Sauti Sol pale, anamuona
Sauti Sol labda.
Otile Brown.
Bebe Cool, anamuona nani, wakali wote wa East Africa, anamuona The Ben au Bruce Melodie, wote hao tunaojua
Yes.
Na Inos B.
East Africa. Yes.
Yeah.
Enos B, unaona ingekuwa inaleta vibe tofauti. Kwa hiyo mimi Romy hapa naamini kabisa, kwa sababu sometimes unajua kwenye hizi timu labda una wish kuona mtu kama kina Romy kwamba wasiwepo kina Kiba, wasiwepo kina Harmonize, wasiwepo kina nani, kwa sababu sisi we are the best, ndio maana tunapata
Yeah.
Yeah.
mashavu. Lakini ukifika kule nadhani ndio unapata picha halisi kwa nini tungekuwa
Una miss your vibe.
Yeah.
wengi wa Tanzania
True.
Yeah.
ingekuwa inapendeza sana. Kwa hiyo mimi naamini Romy ametoa neno kwa dhati.
Lakini pia nahisi hata Afro Nation pia wanao kazi kila muda ambavyo unazidi kwenda upande wa selection kwa wasanii.
For sure.
Tunafahamu wa Nigeria sio wana nguvu, lakini hata kuangalia mataifa mengine pia ambayo maybe yazingatiwe, kwa sababu hapo ukiangalia ni South Africa, Tanzania, Nigeria, Ghana kidogo, lakini ukiangalia asilimia kubwa Nigeria wameweza kupewa nafasi.
Yeah.
It's a time now kuangalia pia ni kwa namna gani unaweza kutengeneza kama kubalance, kwa sababu unafahamu Afro Nation ndio tamasha ambalo linakutanisha wasanii wengi sana kwa hapa Africa, nje ya Africa. Hiyo ni Portugal. Unaweza kuona. So inatengeneza impact kwa wasanii pia, inakuwa ni kama challenge kwamba inabidi mtu ufanye vizuri ili next time kuweza kupata nafasi. Umeona?
Mimi nachoamini kwamba as long as Afro Nation ni kampuni ya Nigerians, haiwezi ka change hii kitu.
Basi lazima.
Tunaweza kubadilisha hii kama wakatokea mtu wa East Africa huko nje naye akafanya tamasha ambalo litakuwa na mrengo kabisa wa kuwabeba wa East Africa.
West Africa.
Sawa, hii anaweza akawa anachukua wasanii wengine pia wa mataifa tofauti tofauti, lakini yeye mrengo wake ni kwamba mimi nataka niwabebe East Africans.
Kwa push.
Kwa hiyo labda katika selection asilimia 60 ama 70 ya wasanii watakao perform pale wanatoka East Africa, alafu wengine ndio unakuwa unaokota okota, kwa sababu lengo la Afro Nation na miradi mingine ambao wanaifanya, ukiangalia chart za BBC ambazo pia wameweka za Afrobeats,
Yeah.
Yeah.
Billboard wameweka za Afrobeats, unaona kabisa kwamba lengo lao hawa ni kuinyanyua Nigeria zaidi.
Nigeria pakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wanachokifanya hapa ni kuwa empower wasanii wao wakubwa na kuwaleta wasanii wengine wa Marekani kama hivyo kina Chris Brown, unaona kina Rick Ross, Megan na nini, ili kuwaweka kwenye level moja, alafu ndio wanakuwa wanaokoteza okoteza wasanii wengine.
Mega. Yeah. Wengine.
And sijui next time nani atakayetumbuiza tena katika Afro Nation, kwa sababu wao wenyewe watasema Diamond hawezi kuwa kila siku yeye tu, kila siku yeye tu, unaona.
Sure.
Kwa hiyo At least sijui, of course sio kwamba hatuna wasanii wenye hiyo caliber ya kuperform. Wapo kina Konde, Alikiba, Rayvanny, Navy Kenzo na wengine wengi tu.
Of course Rayvanny alishai kwenda hiyo.
Rayvanny ishaenda, eh?
Rayvanny, Vanessa Mdee.
Yeah, way back.
Well, okay.
Yeah.
Lakini umegundua kwamba kadri tunavyozidi kwenda hiyo chance inapungua.
Inapungua pakubwa.
Kabisa. Kabisa.
Inapungua kwa sababu Nigerians wanazidi kuzalisha vipaji vingi zaidi kiasi ambacho wanajitosheleza wao wenyewe sasa hivi.
Msanii unakuta ana ngoma tatu au mbili tu, lakini tayari matamasha kama unakuta anahusu.
Unaona? Mkubwa.
Yes.
Yeah. Kina Fireboy angalia wametoka juzi tu hapa, lakini they are so big. Rema, mambo ambayo makubwa anayofanya. Angalia wasanii wa nje ambao wanawachukulia. Lakini kiukweli Diamond alichokifanya ametubeba.
Naweza kusema ameacha alama, ni kama ametia adabu, yani like yo, msichukulie poa.
Yeah.
This is me Simba from East Africa, unaelewa? Ni kama kitu fulani unajua, so, kwa namna ambavyo hata walivyomchukulia kufungua show Kitanzania ilivyo, msanii anayepanda kufungua show anachukuliwa kama ni msanii mdogo, si ndio?
Ama anaanza mapema.
Anaanza mapema
Yeah.
Yeah.
kwamba safisha njia watu waje wapande na nini. Lakini sasa Diamond nadhani ameonyesha kitu kwamba okay, maybe I deserved more than this. Yani nilistahili zaidi ya hiki ambacho mnanipa. Mkubwa, numbers zote zinaongea na nini. Kwa hiyo nadhani alichokifanya ni heshima. Next time I don't know kama watamwalika, inaweza kuwa ni mwaka unaofuata baada ya 2000 na labda 2023 au 24 huko, I mean 24 au 25.
Yeah.
Nadhani kuna kitu atakibadilisha kwa sababu kitu ambacho amekifanya Diamond kwenye performance hii nadhani ametengeneza ile difference. Angalia Wizkid, kina Davido na wasanii wote wa Nigeria, chukua ile ya wote wale waweke, and then chukua show ya Diamond zilinganishe pale, you can see the difference. Kwa hiyo naamini amejipa thamani kubwa sana, na nadhani maybe in the future tutakuja kuzungumza vitu vingine kwa hiki ambacho amekifanya jana tu.
Okay. Well, kwenye kila kitu kuna room ya improvement. Pamoja na kwamba amefanya vizuri, lakini kuna sehemu anaweza akaboresha zaidi.
Yeah.
So mimi ambacho nahisi anaweza kuboresha ni kwamba ameshagundua kwamba wa Nigeria kuwakalisha kwa sababu wana hits nyingi na zina crossover kuliko sisi, ni kuwapigia kwenye performance. Na umeona ameonyesha mpaka wa Nigeria wengine wanaanza kuambia jifunzeni kwa jamaa.
Yeah.
Sasa mimi ambacho naona anatakiwa kuimprove ni kwenye I mean, nguvu nyingi si ataweka kwenye performance. I think sasa imeshazoeleka sana. Yaani huwa sioni kitu kipya kabisa kwa dancers wake. And there is something very similar kila kwenye show akiwa na jamaa hawa.
Sure.
Mimi nadhani Diamond ifike muda sasa hivi aweke nguvu pia kwa kuleta beauty kwenye stage yake.
That's right.
Yes. Yeah.
Kabisa, kabisa.
Kuna kila namna achukue dancers wa kike.
Sura mpya. At least sura mpya.
Sura mpya. Yani tuone kitu cha tofauti yani.
Yeah.
Yeah.
Tutolee Moze nani wale wapunguze, wanapumzika kwenye show chache, kina Moze Yobo, kina nani.
Yani wanaweza wakawa wanawepo kwenye show hizi kwa sababu set si ni kubwa, labda kwenye nyimbo mbili za mwanzo nini wanapiga pale, alafu tunabadilishiwa dancers wengine wanakuwepo.
Yeah.
And zaidi of course zinaweza kawa ni sura mpya, lakini ningependa kuona pia watoto wa kike kwa sababu wako wengi sana.
Watoto wa kike. Yeah.
Au sio, kwenye music videos huwa anaona anawaweka, lakini sijui kwa nini kwenye performance zake hayuko interested sana katika kuchangamsha hivyo. Kwa hiyo nadhani improvement kubwa ambayo anatakiwa kuifanya, as long as ameshajua kwamba ili kuweza kwenda sawia na hawa jamaa ni wapige kwenye performance, nadhani dancers hasa hasa wa kike akiongeza wanne hivi, kina Nana wale, unaona
Hawa jamaa, yes.
Yeah.
Dancers fulani ambao Angel naye yuko common sana, ashazoeleka sana, siwezi nikamrecommend Angel.
Angel Nyigu. Of course Angel naye kazoeleka sana, yeah.
Watu fulani hivi visu ambao vina dance, unaona kama kina Nana yule wa A-Town na wengine.
Visu tuseme. Yeah. Yeah.
Nadhani hii ndio improvement muhimu sana Diamond atakuwa kuifanya, kwa sababu kwenye band sio lazima, nobody cares about mpiga gitaa, piga kinanda, unaweza ukawa ni wale wale, lakini wale wa mbele pale nadhani aongeze kidogo ladha, aongeze taste kidogo. It's too common. Na trust me, baadhi of course kwenye performance ya Afro Nation dancers wamefanya vizuri sana. Lakini guys, mmekwisha ona kuna baadhi ya clips za hizi show zake, kama ile ilikuwa ya show gani Switzerland, sijui ni wapi, you see dancers ambao wamekuwa wamerelax there, yani ni kawaida, yani huoni utofauti wowote.
Yani wamezoea sana.
Inafika muda mnakariri, yani kwamba okay, tutafanya the same way ambavyo tumekuwa tunafanya siku zote.
Yeah.
Nafikiri kuna kitu alikifanya kwenye moja ya show, kama sio Arusha, alitumia dancers wa kike, alifanya hicho kitu nakumbuka. Kama kuna moja ya show hapa Tanzania aliwahi kufanya.
Okay.
I don't know kwa nini akaamua kukiendeleza kile kitu, at least kufanya hayo mabadiliko, sio kuendelea na watu wale wale. Unajua nimepita miaka mingi sana. Yani hata sasa hivi ukianza kuchukua show, yeah, za Diamond za zamani za MTV, performance nyingi nyingi ambazo amefanya, kuna baadhi ya vitu tutaona kama vipo vile vile vinarudia na nini.
Yeah, imagine zaidi ya miaka 12. Yeah. Sura zile zile.
Yeah, sura zile zile na nini. Kwa hiyo nafikiri sijajua yeye mwenyewe na timu yake, lakini sidhani kama anashindwa kitu kama hicho. Diamond anaweza kasafiri na crew yoyote anayoitaka. He's so big right now. Ana uwezo wa kuwahudumia wote hao.
Yeah.
So kuna haja nafikiri ya kufanya mabadiliko kama hayo. Italeta kidogo feeling mpya. Unajua unavyoenda unakutana na vitu vipya. Like ni surprise pia. Imagine umeweka faces za watoto wazuri pale mbele alafu wana deliver kile ambacho tunategemea, like show kali na nini.
Na kumbuka aliwahi kuifanya, ilikuwa ni nchi gani sijui, Ujerumani si wapi, alichukua dancers wa kike wa kule kule. Ilikuwa tofauti kabisa yani.
Kabisa. Tena sio lazima wasafiri nao sometimes.
Unaona? Ehe, sometimes una haya kule kule tu.
Yes. Yeah.
Yaani niliona tofauti. Unajua ambacho anatoka kufanya, naelewa kwamba hawa dancers wako kwenye payroll. Ni waajiriwa. Kwa hiyo huwezi tu kuwa unawalipa mshahara bure. Lakini ambacho kuweza kuihandle hii hapa, unajua unavyokula jojo halafu ikawa imeishiwa utamu, unaongeza nyingine, ukizichanganya zinakuwa sawa.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo anaweza kuwaweka kina Mozi na ndugu zangu kina Ima wengine hapa. Ima naona haendeendi sana sasa hivi, nadhani kwa sababu ya maliza chuo na nini, wao wengine, si ndio? Achanganye na hizo ladha zingine. So katika kumix huko kuna ladha inaongezeka. Concept ile ile kama jojo inapokuwa imeishiwa utamu ukaongeza nyingine, utamu unakuwa kama sawa na unaendelea kuenjoy, au vipi?
Kabisa. Au show moja tunaweza kawa na set ya dances tofauti, labda kwenye nyimbo hizi wakapanda hawa, nyimbo hizi wakapanda hawa na nini, just to kuleta ile vibe tofauti.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
Ni muhimu sana hilo kwa sababu kama yeye ndo sasa hivi ni kama tegemeo letu katika show za kimataifa, tunahitaji kumpa techniques nyingi sana za kushindana nao kwa sababu it's war out there, au sio?
Yeah, sure. Kabisa, kabisa.
Yani hawa jamaa level aliyofikia is crazy. Unaona, yeye mwenyewe tu hivi najua sio rahisi, lakini kwa nguvu hizi ambazo anatakiwa kuziongezea ongezea hapa, kuna namna ana make statement kama ambavyo tumeona kwenye Afro Nation amefanya. And shout out sana kwa, unataka kuongeza kitu, unataka kuongea kwenye fashion kidogo.
Yeah, na ukiachana hilo, kitu kingine ni upande wa selections za kazi za kufanya pia.
Okay.
Ukiachana performance, ukiangalia kazi zote ambazo jana alikuwa anazipiga, watu wanaenda naye back to back. Yaani unakuta mtu ajui ambacho jamaa anakiimba ni Kiswahili, lakini unasikia kabisa kwenye chorus watu.
Ya, amechagua nyimbo nzuri sana.
So ukiachana tu na uchaguzi wa kazi, lakini pia ndio afahamu kwamba kazi ambazo inakuwa ni rahisi pia kwenda kimataifa.
Yeah.
Ndo kama hivyo, Swiss zinapigwa Nana, zinapigwa Jeje, watu wana flow vibe.
Kwenye hilo jamaa ishajipanga siku nyingi sana. Yaani nadhani hicho ni kitu ambacho alikigunduaga mapema. Ndio maana ana nyimbo zake fulani hivi ambazo nje lazima ziwakalishe, makina Yope haya lazima shangwe ziwepo.
Yeah.
Yeah.
Well, taka nitoe pia pongezi kwa selection ya nguo alizovaa.
Design.
Jamaa kama kaumiza sana.
Diamond is a killer we, kwenye masuala ya kuvaa.
Sasa hapa natakiwa tumpe pongezi bibie, maana katajwa. Unajua Zuchu kahusika kwenye huo muonekano.
Ah, kwa kumchagulia nini avae.
Zuchu kawa stylist hapo.
Maybe.
Nimeona kwenye Zuchu mwenyewe, I think naweza nikaiona hapa.
Okay.
Zuchu ali repost. Wakati mimi naitafuta niambieni muonekano wake.
Okay, unajua Diamond ameweza kumaintain tangu tumemfahamu kwa kipindi chote hiki kuwa, I mean, kuto kuzoeleka kwenye masuala ya uvaaji. And trust me, utamtaja nani hapa katika ma celebrity kutoka Tanzania ambao tunasema wanavaa kweli nguo zikakaa kwenye mwili? He's so bad kwenye masuala ya kuvaa, ni mnyama sana kwenye kuchagua kipi cha kuvaa na avae katika wakati gani. Kwa hiyo jana pia nilipenda dressing, I mean vile ambavyo alikuwa ametokea, the color, lakini pia mambo ya kuacha vifua wazi, Diamond amekuwa anapenda sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo in short ilikuwa ni noma sana, na kama kweli Zuchu ndio amehusika, no wonder why Diamond ameweka ile, I don't know kama tutakuja kuizungumzia comment yake kuhusiana na
Hiyo tutaizungumzia hiyo.
okay, tuweke kiporo au sio?
Yeah, hiyo tutazama huko.
So yeah, kwa hiyo mavazi fulani hivi ambayo kidogo yamevaliwa yakavalika.
Au vipi?
Yeah.
Nilikuwa naitafuta hii, I think iko somewhere hapa. Amempost sana by the way, Diamond baby.
Okay.
Okay, ni Raquel Stylish anasema two pieces well tailored by ours, Raquel Stylish, styled by official Zuchu.
Bwana we.
Hey, kwa hiyo Zuchu hapa kahusika kwenye mwonekano wa Mondi na mwonekano wa Simba.
Yo, big shout out to Zuhura. I think ni kazi ambayo inabidi kidogo ifanye serious. Mbona kama ana unyama, ana taste nzuri sana ya mavazi.
Sasa inabidi amfanyie Diamond peke yake.
Only for Diamond.
Diamond peke yake. Na ulikuwa unazungumzia kwenye una cha kuongeza kwenye fashion?
No, hapo kwenye fashion, yani jamaa always yuko hivyo.
Okay.
Ukiachana tu na kupanda on stage akiwa amependeza, hata kwenye kawaida huwa tunafahamu kabisa jamaa ambavyo anajipenda.
Anazingatia sana sekta hiyo.
Yes. Yeah.
Okay. Sasa kwenye post moja hapo ya za WCB za show hiyo, Diamond alicomment pale akasema kwamba that's Zul's husband. Unaona kwamba yeye sasa ni mume halali wa Zuhura aka Zuchu.
Bwana we. Ndo maana nasema no wonder kwa nini ameandika kama vitu kama hivyo. Unajua sometimes wanaume tunapenda, unajua anyway, Diamond zilikuwa tetesi kwamba na Zuchu wanatoka. We all know that.
Yeah.
Lakini hawajawahi kuthibitisha like ile, mbali na kwamba kumekuwa kuna hizo drama za hapa na pale, dalili zote zinaonekana na nini.
Dalili zote tunaziona.
Lakini kuja kwenye mitandao kama hivi na kuandika wewe mwenyewe ku clarify kwamba mimi ni mume wa Zuhura, ni kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Hajawahi kufanya hivyo. Lakini unaelewa ile feeling ambayo nasema wanaume tunapenda vitu vidogo sana. Yaani hatupendagi sisi kufanya mambo makubwa. Unaweza kuwa na mwanamke akakufanyia kitu kidogo sana, kwake ni kidogo, lakini kwako wewe ukakipa thamani kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Tunamsifia hapa kwamba amependeza na nini. Naelewa ile feeling ya amepanda kwenye stage, baada pale anarudia zile clip, anaona wow, hivi kumbe ninaonekana hivi. Unajua sometimes ukiwa umevaa ile pressure ya mashow na nini, huwezi ukafikiria vitu kama hivyo, lakini unapokuja sasa ku preview baadaye, unaangalia namna ambavyo ilikuwa, unapata picha halisi ya kile ambacho kimetokea. So baada ya kuangalia hivyo, nadhani ile excitement, ile furaha kubwa ambayo alikuwa nayo baada ya bibie kutisha kwenye selection ya mavazi na nini, ikampa hiyo nguvu ya kuja kuandika kile ambacho kuandika.
Anastahili.
Kwa hiyo anastahili kuitwa mke for sure.
Yeah.
Kwa hiyo naelewa yako ka feeling ambako Diamond anako. Unajua bwana, come on, mtoto wa kike anapofanyia vitu vizuri sometimes mpe sifa zake.
Yeah.
Ndio maana jana niliona aliandika pia kwenye Insta story kwamba sijui mtoto wa kike, sijui kama unashindwa kunipa zawadi, alipost ile video ya Alicia Keys.
Yeah. Hiyo sasa sijui bibie Zuchu alijisikiaje, maana zile level ni za juu sana zile.
Yeah. Ah, come on, lakini Zuchu sasa hivi she's so good, anaweza kafanya vitu kama hivyo.
Unafilisika ile.
Unafikiri Zuchu kwa sababu
We're talking about million dollar something pale.
haiwezi kafika huko, anaweza kafanya kitu cha milioni 10, 15. But ina thamani kwa Diamond, mtu kama huyo.
Yeah. Lakini so far Zuchu kashafanya hivi, sasa Diamond anataka nini zaidi?
Yes. You never know, but yeah.
Ona, he was just joking na nini, sidhani kama alikuwa serious kihivyo. Alikuwa ni just metaphor anataka kuifikisha sehemu.
For sure. Kwa hiyo
Lakini so far nahisi Zuchu ana cover vizuri.
kabisa ndio maana unaona hata yeye mwenyewe, hata Diamond namna ambavyo yuko proud na hayo mavazi ambayo kama tulivyoona Zuchu ameweka wazi kumbe yeye ndo designer. Like baby utaonekana hivyo.
Stylist.
It's magic.
Magic kabisa. Amekuwa akifanya vizuri na tumeona viatu zile sneakers za Kinyamwezi. Wewe ni moja kati ya sneaker heads, unampaje kwenye hii unamwambia, unampa nini, sifa gani ama max gani kwenye selection ya sneakers?
Oh, 10 over 10, 10 over 10. 10 over 10, man.
Bi Zuhura yuko vizuri.
I love sneakers. Kwa nilichokiona 10 over 10.
Eh?
She's the baddest.
Oh. Kwa hiyo kina dada anatakiwa achukue lesson kutoka kwa Zuhura pale.
I think ameelewa sana wanaume wakivaa vitu gani vinakaa, na amemjulia mwanaume wake kitu gani kikiweka kinakaa, alafu anajua masuala ya fashion.
Yeah.
So that's why nampa 10 over 10.
Yeah. Kwa hiyo nadhani Diamond anapata mengi zaidi kutoka kwa Zuchu, kwa sababu ukiwa na mwanamke ambaye anajali muonekano wako, anaumiza kichwa, anagugu, anatafuta fashion nzuri na nini ili upendeze, keep her.
Kabisa. Kabisa. Protect her at any cost.
Yeah, Simba inabidi amkeep Bi Zuhura. And I can't wait siku ikiwa official kabisa, kwa sababu uliona kwenye zile clips za juzi kwenye listening session ya nyimbo zake mbili 442, uliona jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza na nini. Sasa hivi hawataki tena kujificha.
Alafu utaona how Zuchu yuko comfortable sasa hivi na Diamond.
Yeah.
Unajua ukishakuwa wapenzi kuna mazoea, mnazoeana to the extent kwamba inafika muda hata kwenye public kuna vitu hamuogopi kufanya. Tulioangalia zile video namna ambavyo Zuchu alikuwa na track na nini, anajiachia kwa Diamond.
Alivyojiachia, yeah.
Before ilikuwaga vile alikuwa anamuogopa, unajua bosi na nini, kuna ile kidogo watatuonaje ama unamuogopa. Lakini sasa wanafanya beyond Hivyo ambavyo tumeviona.
Yeah.
So why tena waogope kufanya vitu kama vile? Kwa hiyo
Yani hii level ambayo Zuchu na Diamond wamefikia ni ile ambayo Zuchu anaweza akampiga mkwara Diamond.
kabisa, I don't need this, I don't need this.
Sababu si ni baby.
This is not right.
Na Diamond ati ndio level yenyewe hii, kwa sababu ikifikaga katika level hii hapo mnakuwa mko level moja.
Na Diamond inabidi asikilize. Yes. Ndio maana wanaita soulmate. Unajua mnapokuwa kwenye mahusiano mnaunganisha nafsi, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Diamond na usimba wake wote na mihela yake yote, unavoamua kuwa na mwanamke tayari kuna unauvua ule usimba wako unaweka pembeni na nini. Kwa hiyo Zuchu kuna baadhi ya vitu naweza kusema ana mamlaka kumwambia Diamond na Diamond akamsikiliza kama mwanamke wake.
Au sio?
Yeah.
Inawezekana kabisa. Una la kuongeza Manjako?
Hivi kuna mashabiki ambao roho waga inauma sana wakiona Zuchu, yani kwamba kuhusishwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz.
Labda mashabiki wao nadhani wana enjoy.
Unafikiri waga kuna hiyo kitu? Yani wanatamani kwa nini Zuchu anakuwa huku, huyu mtoto maybe yani ningempata mimi labda. Hizo mambo waga hakuna hizo. Unadhani hiyo kitu waga hamna? Yani kuna watu waga wanaona hii kitu mbona sio poa.
Yeah, wapo ambao ukizungumzia labda ile team WCB, team Diamond ile yenyewe inabariki chochote, yani kama as long as Diamond yuko happy wana support.
Yeah. Inaona fresh.
Lakini kuna wale ambao walikuwa wanampenda Zuchu, mfano uko wazi mtu kama Fobi.
Fobi.
So Fobi lazima aumie kwenye situation kama hii, anaumia sana kuona ampendaye ndo hivyo chombo ya bosi sasa hivi.
Usema unajua wanasema kila kitu kina hatua yake. Unaona kama sasa hivi wanacheza hapo comfortable mpaka wanajiita sijui huyu ndiye mume wa Diamond. Amesema kwamba huyo yes mume wa Zuchu na nini.
Zu's, that's Zu's husband. Yeah.
Kuna muda sio muda, kama hii kitu ipo kweli kabisa. Ipo siku atasema tunategemea maybe kupata mtoto na nini, vitu kama hivi. Mdogo mdogo yani tunatoka hapa kwenda pale.
Hiyo itakuwa ni shoka. Hiyo itakuwa ni yani itakuwa ni shocking news.
Na
Nafikiri hatutaki kuwa surprised kwa sababu kwa historia ya mahusiano na Diamond, asilimia kubwa wanawake wote ambao wamekuwa nao, wengi amezaa nao.
Yeah.
Yaani wanawake wote ambao tulikuja kuwajua official wana mtoto naye, achilia mbali akina Wema na nini ambao maybe kuna reasons huko nyuma.
Na yenyewe haikuwa bahati tu nadhani.
Yeah.
Yeah.
Lakini sitashangaa kwa sababu tena kwa Zuchu ambaye hawezi kusingizia niko busy, kwa sababu ya kwanza schedule ya show zote boss lazima ajue.
Yeah.
Una ratiba, sio unaenda kwenye tukio gani anajua kwa sababu yupo chini yake, au sio? Tofauti na mwanamke ambaye pengine anakuwa independent, anajitegemea, anafanya mambo yake mengine. Kwa hiyo naweza kusema ampata mwanamke ambaye anaweza kuwa naye wakati wowote anaotaka yeye bila kisingizio chochote kile. Kwa hiyo utashangaa nini tena ukisikia tena masuala ya ujauzito kama wanaspendi muda mwingi hivyo pamoja.
Kufinalize kwa ufupi kabisa ulichokisema ni kwamba Diamond lazima aache alama. Yaani hatokagi kapa hivi.
Zanzibar sasa imekuwa ni zamu ya Zanzibar.
Lazima aache chata. Patakuwa patamu sana. So twende,
Yeah.
azidi kupanua ukoni.
yeah, uko unapanuka. Nimeona Bidangote amemposti sana hivi karibuni Zuchu zile nini challenge zake, zile dance video za ngoma zake hapa amemsifia sana.
Yeah.
Ukienda kwenye post, kwenye Insta stories za mama yake Diamond utakutana na jinsi ambavyo anamfagilia Zuchu. So I think amekubalika. Ni twende kwenye kasoro zilizokuwepo kwenye Afro Nation ambazo kuna huyu hapa alikuwepo ametoa kilichopo.
Afro Nation.
Nadhani ameongea vile ambavyo vimetokea kwa ufupi. So anasema, anauliza question, are you ever going to address the changes in lineup and artists not showing up or being pissed at the organization? Kwamba mtakuja kuongelea mabadiliko ambayo yanatokea na wasanii wengine kutoonekana na jinsi ambavyo mashabiki wamekasirishwa na kampuni yenyewe.
Utakuwa yes.
Not to mention the sound being terrible and randomly going away. Inaonekana kwamba sound ilikuwa inasumbua sana.
Sound system ikapo.
The artists deserve better and the fans deserve the artists showing up. Kwa maana kama Megan hakuwepo kwenye lineup hii hapa.
Yeah.
Most importantly, communication. Jamaa wanakausha, hawasemi. What is happening? Happened. Who is going to play and when? Kwa hizi ratiba, communication, yani waseme mapema, au sio?
Yeah.
Na anasema who is going, tell people otherwise they will feel scammed. Kwamba mwaeleze, la sivyo watu watahisi kama wametapeliwa.
Umetapeliwa.
If tonight more artists won't show up and the sound continues being so terrible, my friends and I are asking for reimbursement. Kwamba kama kutakuwa na ubabaishaji huo, sauti haieleweki, tutataka turudishiwe hela zetu. So sound imekuwa ni shida, na sio tu kwenye hii ya jana.
Imekuwa shida, yes. Alafu Sijajua ni nini ambacho wajamaa this time wamezingua. Hii nahisi ni kwa mara ya kwanza kuona wanazingua hivi.
Yeah, sound, eh?
Walipokuwa Puerto Rico walitoa taarifa mapema kipindi ambacho Burna Boy anamtangaza kwamba hatuweza kuhudhuria kwenye hilo tamasha. And that's why akapata replacement ya Rick Ross.
Okay.
Nimeshangaa kwenye matamasha matatu. Unajua phase ya kwanza David alikuwa ni lead artist. Phase ya pili hiyo Jumamosi Chris Brown pamoja na Wizkid walikuwa ndo lead artist. Na phase ya tatu ndo hii ambayo Burna Boy alikuwa ni lead artist. Na siku zote kwa ukubwa matamasha kama haya unajua kila kitu kipo well arranged, kuanzia stage, sound system, lineup ya wasanii, lakini pia confirmation ya wasanii wenyewe ambao wanakuwa na unafahamu sasa hivi kumekuwa kuna booking za wasanii, unakuta matamasha ni mengi, wasanii ambao wanahitajika kwenye tamasha kama hili ndio ambao wanahitajika kwenye matamasha mengine pia.
Yeah.
Kuna wasanii ambao pia wana tour zao, unaona mtu kama David ana tour yake, lakini hii pia ameweza kuschedule na kuhakikisha kwamba ana perform kwenye phase ya kwanza. So ni vitu ambavyo wanatakiwa kufanya confirmation mapema kabisa kabla show yenyewe kuanza, na ukumbuke ni back to back kabla ya show kuna zile rehearsal, wasanii kufanya nani, kufanya sound check, kuikagua sound system, kunakuwa kuna engineers, yani kuna teamwork kubwa ambayo waga inaleta kitu kimoja tu ambacho shabiki anakuwa na enjoy kuanzia mwanzo wa tamasha mpaka mwisho. Sijajua ni kwa nini ambacho kimeweza kuwapelekea jamaa this time kuzingua
Niliona kwenye post moja wapo nilikuwa naitafuta hapa, kuna taarifa walitoa wasanii hawatakuwepo, lakini walikuwa ni wale wa Afrika tu, lakini kwa msanii mkubwa ambaye ndo alikuwa ni headliner.
Afrika. Na Waafrika ile lineup walioitoa kwamba wale wasanii watakuwepo, walitaja paka lineup na wakasema kwamba masuala ya visa ya ilipelekea kushindwa.
Visa, yeah.
Ilikuwa kama wanne tu, wakataja paka lineup ya wasanii ambao ni replacement.
Okay. Lakini oh, okay. So wamekuwa wakijitahidi kwa upande huo.
Yeah.
Nadhani kuna zingine zinakuwa juu ya uwezo wao na mwisho wa siku wanakuwa wenyewe pia wamepigwa, si ndio? Guys, mmegundua power ya amapiano kwenye hasa hasa ma DJ kwenye show kama hizi.
Ni
Uncle Waffles na Musa Keys wameua vibaya sana.
Sana sana. Nadhani amapiano ni muziki ambao umegunduliwa na DJs, tunafahamu hivyo.
Yeah.
Kwa DJs walikuwa wanaelewa ni vitu gani vinaamsha kwenye mimi vinaweza vikaamsha crowd na kuleta mizuka. Amapiano, yani like sound yake ikipigwa, hata kama hakuna msanii anatumbuiza, unaisikiliza tu, una feel ile vibe.
I know, I say.
Nadhani ni kitu kizuri kwa wenye muziki wao wa South Africa kwa kuona kwamba mafanikio makubwa, mbali na kuwa kuna nchi nyingi kama Tanzania pia tumeingia katika kufanya huu muziki na nini, lakini pia kuona impact ya huu muziki kwenye majukwaa makubwa kama hivi ni message nzuri sana kwao kiukweli.
Angalia Uncle Waffles hapa.
Yeah.
So yeye alikuwa na seti yake tu hapo anacheza, lakini tutarudisha huku kwenye stage, no, kwenye audience uone vibe hilo ambalo na hii sound inayopigwa hapa, nakwambiaje, ukisikia hauwezi ukakaa, yani lazima ucheze.
Noma, noma.
So I think South Africans, angalia vibe hilo, eh.
Yeah.
Nadhani na dancers kabisa wapo pia wakimsindikiza Uncle Waffles.
unajua mimi ambacho wanaamini siku zote ukiachana muziki wa Afrobeat, amapiano ni muziki ambao kuna kitu tu wa jamaa wamemiss, wanaenda kukimbiza vibaya mno kwa sababu
Na kwa sababu pia labda hawaja kama wanabaniwa baniwa huko juu.
yani nahisi hivyo, alafu na watu ambao wapo kwenye system tayari wanaitazama Nigeria.
Yeah.
Nilikuwa naangalia Big Boy Neighborhood interview na Chris Brown. Chris Brown anahitaja Nigeria, utadhani Africa ni taifa moja tu, unaweza kuona.
This is the only country.
Lakini amapiano ni muziki ambao hauhitaji usikize mashairi. Kitu kinabebwa na beat, yani una vibe.
Niko vibe tu.
Alafu ukiangalia wapo na wenyewe pia kwenye transition. Zamani ilikuwa ni kwamba unategemea beat zaidi, alafu kuna chorus tu, beat chorus, lakini sasa hivi nao wameanza kuswitch.
Yeah.
Wanaweka vitu fulani hivi ambavyo vinaweza kuivutia kazi kuwa na utamu zaidi masikioni mwa msikilizaji.
Nadhani South Africa wamepata kitu ambacho kimewatoa kimasomaso, na miaka inavyokwenda kitazidi kuwatoa kimasomaso wasanii na ma DJ pia. Tumekuwa na celebrities wengi sana DJs wa South Africa, Uncle Waffles, wale TXC na wengine wengi, Musa Keys.
Black Coffee. Wa mtu kama Black Coffee anatengeneza hela sana kupitia, yani katika wale ma DJs ambao wamejiongeza sana, Black Coffee pia yupo makilomita
Yeah. Yeah. Sasa sisi tunatafuta nini cha kutukomboa?
Singeli.
Anyway, nafikiri kuna haja ya kufikiria zaidi. Unajua hao jamaa bwana, I don't know, South Africans bwana wamekuwa wana vitu vyao vingi wanavyovigusa vinasogea. Kiukweli tunazungumza sasa hivi amapiano. Huu ni mziki ambao unajua unawapa hofu sana Nigeria. Kama kweli yes, haukwepeki.
Kabisa. Na unaona hawakwepi.
Yani there's no way unaweza ukaikwepa hii amapiano.
Yani muziki ambao unatembea natural, hauhitaji push, unaenda wenyewe mdogo mdogo.
Yeah. Wenyewe.
Yeah, kwa hiyo kwa sisi bwana ni kazi kiukweli, kwa sababu ya kwanza Sio kwamba sio wabunifu, lakini maybe watu wamekuwa wanaogopa kuonesha ubunifu wao, kufikiria nje ya box na nini. Muda mwingi tumekuwa tunajikita kwenye kusikiliza sound mpya, ipi mpya imetoka tupite nayo na nini, idea gani kali imetoka na mimi nifanye kama hivyo. That's the problem, na tumekuwa tunapiga kelele kila siku hapa, tunakosa kuwa na vya kwetu. Kwa hiyo maybe you never know, labda ataibuka siku moja mtu atakuja na kitu hapa ambacho kitageuka kuwa kama ni nembo yetu na si ya kujivunia kutupeleka mbele kimuziki na nini.
Yeah.
Yeah, but so far South Africans wanafanya vizuri sana kupitia mapiano.
Ukiona muziki ambao unafanya South Africa ni idea yao, wasanii mpaka wakubwa, watu kama kina Burna Boy wanafanya mapiano. Unaona ile ngoma ya Baburuku remix, jamaa hawezi akafanya show zile za kwake mwenyewe ajaacha kuiperform hiyo kazi, yani ni lazima ihusu ndo, na mashabiki mapokezi yake yanakuwa ni makubwa. Focalistic shows kubwa zote ambazo amekuwa akihusu jamaa nje ya Afrika, anakimbiza makilomita, yani kuona kwamba sound ya muziki wa mapiano ni magical ojipo.
Yeah. Kwa hiyo kwa kweli South Africans amapiano itawapeleka mbele na itawapa hela sana wasanii.
Sana.
Nikiangalia ratiba ya Uncle Waffles, crazy.
Heavy.
Yani da ubibia anapata hela nyingi sana. Na wengine hao wanaofanya hizi mapiano DJs kina Musa Keys.
Sema hata style yake pia ya kuperform ni noma sana. Yaani ye mwenyewe mzuri na nini, alafu na anachokifanya pia like so interesting kuangalia.
Yeah. Kuna siku Drake alimpost Uncle Waffles. Kuna jamaa mmoja anaitwa yule ambaye alipigana na Cassper Nyovest kwenye ile pambano la kwanza. So huyu jamaa ni YouTuber, anaongea sana kwa sauti kidogo. Sasa akawa anamtania kwamba Uncle Waffles, wewe unaona ni big deal sana Drake kukupost. Wewe hujui anachokitafuta kutoka kwako. Sio kwamba wewe ni mnoma sana.
Yeah.
Unajua anachokitafuta Drake hapo. Unaona?
Yeah.
Lakini kuona tu kwamba DJ kama huyu wa South Africa mpaka Drake anamfahamu ni kitu ambacho kwa kweli wa South Africa kinawapeleka mbele. Na Musa Keys, by the way, Musa Keys sasa hivi anaheshimika sana, ambaye amefanya ngoma na Louis Popo nini nini inaitwa Selema Popo, sio?
Selema.
Jamaa sasa hivi ana take over, na niliona mpaka nani huyu Black Coffee alimwambia kwamba bwana mdogo, you're the future. Unaona?
Yeah.
Na hiki chote ni kizazi cha mapiano. Kwa hiyo wa South Africa wamejikomboa kwa staili hiyo. Sisi tuendelee kupambana, bila shaka kuna sehemu tutapatia
Unajua mimi na wasiwasi hata kwenye chati za Billboard usije ukashangaa jamaa akatengenezewa na ni chati yao. Unaona kama ilivyo bia hii ni Afrobeat, US Afrobeat Billboard chart.
ya mapiano.
Inaweza ikaja amapiano kama ilivyo kuna Latino, kuna zingine.
Kwamba Afrobeats wakaweka slash na
Ya, kuna no, inaweza isingie pale ikawekwa nyingine kabisa kwa sababu unajua kuna Latino Billboard chart, ziko nani genre tofauti tofauti upande wa nani chart za Billboard.
Okay.
Inawezekana, lakini kwa figisu za muziki, yani haiwezi kuwa rahisi hivyo.
Inawezekana.
Ni ngumu.
Unajua wa Nigeria bwana wameshika kila sehemu, si wako wengi sana.
Wa Nigeria watawaambiaje hii ya free Afrobeats ni all over Africa, sasa mlete tena genre nyingine.
Yeah, yani wataigeneralize, hawatataka kuispecialize, hawawezi kufanya kitu kama hicho.
Unaona? Kwa hiyo kama ambavyo umekuwa ukijaribu kuiongelea pale, lazima kuna figisu utaifanya. Sababu naamini kabisa kwamba sasa hivi amapiano na hawa ma celebrity wa mapiano ni biggest threat sasa hivi kwa Nigeria. Na ndio maana mpaka unaona wamekuwa wakiiga, na huwezi ona South Africa anafanya Nigerian sound.
Kabisa.
Unafahamu hata kwenye movie zao wanatumia soundtrack za kwao wenyewe.
Yeah.
Yaani unaweza kucheki filamu mwanzo mpaka mwisho. Wanapiga kazi zao. Yaani ni amapiano. Yaani kwamba jamaa wamejikubali wao wenyewe.
Wanapenda chao.
Yeah, wana push.
Yeah.
Kitu ambacho kinaogopesha ni kwamba unajua South Africa hawachezi, hawana time na muziki wa Nigeria wala muziki mwingine. Labda kidogo style za Kimarekani wanafanya. Lakini mataifa yote ya Afrika yamekopi kwao. Hicho ni kitu cha hatari sana kama huu muziki wao utaweza kuwa mkubwa nje ya Afrika. Trust me, nadhani inaweza ikawa ni pigo kubwa sana kwa Nigeria ambao sasa hivi ndo kama yani wasanii wengi wa Marekani wakizungumzia Afrika kimuziki wanaona Nigeria ndo kama face ya Afrika.
Wanawaza wao watu. Yeah.
Sasa imagine amapiano imepenya like nje ya mipaka ya Afrika katika ukubwa huo. Trust me, itakuwa ni kitu kibaya sana kwa Nigeria, lakini utakuwa ni ushindi mkubwa sana kwa South Africa ambao muziki huu hauna muda mrefu sana. Lakini kwa kipindi kifupi hiki tayari umeona namna ambavyo umeweza ku take over Afrika na sasa hivi unajaribu kusogea nje ya Afrika. Kwa hiyo
Lakini utakuwa pia ni ushindi unajua kwa upande wa competition. Ni sawa tuna compete nje, lakini pia ukuaji wa muziki kwa Afrika Unakuwa mkubwa kwamba ni sio tu Afrobeat, kuna mapiano.
Yeah.
Lakini nahisi ukiachana na mapiano kumbe kuna genres zingine ambazo zinaweza zikaingia zikafanya vizuri.
Kuna wengine ni muhimu sana kuwa na option kwa sababu kwa kama tukiwaacha wa Nigeria watawala hivi itakuwa ni sio nzuri.
Yani haina maana ni sasa, manake wao ndio wenye decision sasa, tuende huko Afrobeat.
Yeah.
Ndio kitu ambacho alikisema nani, Mr Flavour, kwamba jamani wameifanya Afrobeat kama ndo muziki wa Afrika yani.
Wakati sio kweli.
Wakati sio kweli, kuna aina nyingi za muziki.
Hata wa Nigeria wengine wengi kama Flavour mfano wanasema hafanyi Afrobeats.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo. So wewe mtazamo wako ni upi? Hii hapa ni The Outsiders Part 1. Tulikuwa tunazungumzia performance ya Diamond Platnumz na show nzima ya Afro Nation. Siku tatu mfululizo. Tumeona katika show zingine za nyuma Chris Brown, Wizkid na nini. Kuna chochote cha kuongeza kwa zile day 1, day 3, day 2?
No, lakini nahisi kama ambavyo nimesema tu, iwe challenge kwetu sisi upande wa wasanii, vitu ambavyo wanavifanya, lakini pia kutafuta connection au sometimes hata nilikuwa natamani maybe Diamond Platnumz kupewa hizo dakika almost zaidi ya dakika 30, eh? Labda angemvuta hata msanii wake mmoja, experience kama hii. Natamani sana kuona una love, yani kwamba una dakika kadhaa kwenye tamasha kubwa, basi to experience kwa mtu kama Mbosso, Zuchu, kwa sababu huenda ikaja kumchukua muda sana kuja kupata nafasi kama yeye mwenyewe, lakini yeye ukimpa nafasi pia kama hivyo inakuwa ni rahisi pia kutambua, hivi kumbe kuna wasanii wengine ambao pia tunaweza tukawapa nafasi na nini, inakuwa kitu positive.
Unajua hiyo inakuwa ngumu kidogo kwa sababu hawa akina Mbosso, Zuchu, wasanii na wenyewe ni celebrities on their own, si ndio? Wa Nigeria wanaweza kujipandisha wao wenyewe kwa sababu wanakuwa available pale. Yaani kwenye lineup kuna Rema, kuna nani, kwa hiyo they are available, si ndio? Kwa Wizkid akipanda sio wapo pale na wenyewe wana lineup zao, si ndio? Kuwapandisha inakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi inakuwa sio rahisi kwamba Diamond ambebe Mbosso kwamba akae nyuma, au unamaanisha nini?
Yani ambacho umenisoma iko hivi, sinatakiwa kuperform tracks 9.
Yeah.
Nina msanii wangu ambao maybe nimecollaborate naye kwenye hits kama 2, au ukiachana hilo ana kazi zake ambazo ni kali, ya unaamini kabisa hii pia anaweza kamsha. Kwa ukimpata kwenye track moja mkaimba wote kwa pamoja sio mbaya. Yani kwenye tracks 9 uka pick
Sasa hiyo ndio unakwambiaje, unazungumzia gharama hapo kwa sababu
Nafikiri kitu ambacho anakisema Jacob ni kitu kimoja.
yeah.
Anafananisha wanachokifanya wa Nigeria. Wizkid anaweza akampandisha msanii wa lebo nyingine na isiwe issue.
Yeah.
Kwa nini? Labda hata kama huyo msanii hana show kwenye hiyo show ambayo Wizkid ana perform, inawezekana lebo yake
means
Lakini yes.
inamgharamikia kusafiri na nini kwa ajili ya kupata hiyo platform.
everything.
Oh, okay.
Unanipata vizuri?
Yeah.
Waingo hiyo sawa.
Tofauti ya Diamond ni kwamba ina maana akimchukua Mbosso, yeye ndo bosi, kwa hiyo inabidi amgharamikie tena kumsafirisha Mbosso.
Yeah.
Labda ungeniambia kama Diamond ana ngoma tuseme na Marioo, au sio?
Yeah.
Asa bwana, katika show yangu mimi nitapiga ngoma ile ambayo tumeshirikiana. So Marioo jigharamikie, njoo mimi nitakupa nafasi.
Ibuka, ehe.
Hiyo ndo inaweza ikawezekana.
You're right, you're right.
Yeah.
Kwa hiyo uliyosema na jinsi alivyoweka Chris inawezekana. And that's nice. Na ndio tunaona jamaa wanavyofanya. Si ndio tunaona kama hiyo juzi Wizkid alivyopanda kwenye show ya Rema Marekani, akaacha
Yeah. Oh. Yeah.
Yeah.
kwenda kwenye tuzo za BET.
Yeah.
So kitu kama hicho.
Sema nahisi watu wanachanganya ile. Unajua ile ulikuwa ni mwingiliano, eh? Ile ni tamasha ambayo jamaa alikuwa anahusika kama lead artist Wizkid L. Alivyo, yeah, alipanda on stage kumsupport, tayari alikuwa amekwisha kulipwa.
Oh, kashalipwa. Kwa wasingeweza kwenda huko.
Alafu na kitu kingine nahisi ni kama alizivimbia kutokana kwamba alichukua private jet, akachukua familia ya Nigeria, akazipeleka kwenye tuzo za Grammy, alafu akambulia patupu, unakumbuka kipindi hicho. So nahisi kama hizi ilitaka kidogo kuonesha kiburi, hata mimi pia ni star, ndo maana akazipa kiwiko. So na yeye pia alikuwa ni moja ya performer kwenye show ile.
Okay. Okay.
So watu kidogo wanachanganya kutoka kwamba alibuka kuna nini.
Kama kaamua kuzisusa na zilikuwa muda mmoja.
No, baada ya hapo pia ni aliperform. Yeah.
Okay. Sawa sawa. So mtazamo wako ni upi? Tumeongea mengi, wewe pia una ya kuongea na mengi ni ya kujenga zaidi. Tunarudi kwenye sehemu nyingine tena, kuna mengine ya kuzungumza. So endelea kuwa hapo.